Reginald Jafet Tarimo ni mkazi wa kata ya Somangila. Binafsi hili zoezi kwangu mimi limekuwa la manufaa kwa sababu tumefanya vitendo hivyo kwa wakati na tumepata hati zetu kwa wakati bila usumbufu. Kwa mfano kama mimi nilipata message nikaenda wizarani pale nikawa nimepokea hati zangu zilizokuwa zimetangulia, na sasa hivi nimeitwa hapa bila hata kuelewa kwamba nitaitwa. Alafu nikajikuta nimefika hapa, nimeshaingia ndani hapo, nimesaini, nasubiri tu muhusika aniite kwa ajili ya kupata hiyo hati. Kwa hilo binafsi mimi nashukuru serikali inatutendea yaliyo mema kwa sasa. Na migogoro mingi tumeiepuka, mingi mno. Binafsi mimi nilikuwa na migogoro isiyokuwa na idadi, lakini Mungu anasaidia, mradi umekuja, mambo yaenda vizuri. Nashukuru sana kwa hilo. Naishukuru sana serikali ya sasa.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, mkoa wa Dar es Salaam tumejipanga kutoa huduma kwa wananchi kwa ukaribu zaidi. Ndio maana tumeweka huu mkakati ambao kila wiki tunatembelea manispaa moja kwa ajili ya kwenda kusikiliza kero za urasimishaji, kutoa pia elimu kuhusu urasimishaji na pia kutoa hati kwa wananchi ambao urasimishaji umekamilika, kwa maana kwamba amepangiwa eneo lake, amepimiwa na pia sasa yuko kwenye hatua ya kumilikishwa. Kwa hiyo tunaleta huduma moja kwa moja kwa mwananchi mtaani kwake ambako urasimishaji unafanyika. Tunatoa hati moja kwa moja, mwananchi anaitwa, anakaa na wataalamu, anasaini dokumenti yake. Baada ya hapo anakabidhiwa na kamishna wa ardhi msaidizi wa mkoa wa Dar es Salaam. Lengo ni kuboresha huduma na kurahisisha utoaji wa hati katika maeneo ya urasimishaji, kwa sababu urasimishaji unafanyika katika maeneo mengi. Kwa hiyo pia tunaona sisi tunaongeza spidi ya utoaji hati na pia kuwasikiliza wananchi wana changamoto gani maeneo ya urasimishaji yanayofanyika.
Kwa majina naitwa Diamond Mpoki, ni kaimu mkuu wa idara ya ardhi na mipango miji manispaa ya Kigamboni. Labda nitoe ufafanuzi kidogo kwamba sisi manispaa ya Kigamboni tumekuwa na utaratibu wa kusikiliza kero na malalamiko yanayohusu masuala mazima ya urasimishaji katika eneo letu, na tumetenga kila siku ya Alhamisi tunapita katika kila mitaa ndani ya manispaa yetu kusikiliza kero za wananchi na kutatua malalamiko yaliyopo. Sasa ujio wa wenzetu wa Wizara ya Ardhi, tunamshukuru sana Kamishna wa Ardhi msaidizi mkoa wa Dar es Salaam kwa kututembelea siku ya leo ya Jumamosi na timu yake nzima. Unatuhamasisha na unahamasisha wananchi katika maeneo yao, kwa sababu mikutano kama hii itawahamasisha wale ambao bado hawajamaliza kuchanga pesa za mbalimbali za kuchangia urasimishaji, wataitikia. Lakini wanapokuwa wanaona hati zinatolewa papo kwa papo namna hii, inasaidia uhamasishaji wa moja kwa moja kwenye maeneo haya. Lakini pia vile vile utatuzi wa kero zilizopo za wananchi unasaidia kuhamasisha wananchi kwa wingi kujitokeza na kurasimisha maeneo yao. Kwa kifupi, toka zoezi hili limeweza kusimamiwa na Wizara ya Ardhi chini ya Kamishna msaidizi mkoa wa Dar es Salaam, mwitikio wa wananchi umekuwa ni mkubwa kama unavyoona, wananchi ni wengi wanajitokeza kwenye maeneo ya mikutano kama hii kuweza kusikiliza, kupata elimu na kutatuliwa kero zao, lakini mwisho la msingi kuweza kupata zile hati miliki zao. Kwa tunashukuru kwa utaratibu ambao umewekwa, una tija kubwa kwenye maeneo yetu, unatusaidia sisi watendaji wa kawaida kuweza kusuluhisha kero mbalimbali za
Jina naitwa Mheshimiwa Mali Ngurangwa, ndio diwani wa kata ya Mji Mwema katika halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Kwanza nitoe shukurani zangu kwa ofisi ya kamishna wa ardhi kanda ya Dar es Salaam, lakini ofisi ya mkurugenzi ya manispaa ya Kigamboni kwa kushirikiana na idara ya mipango miji na watu wa ardhi kwa ujumla. Kwa kweli kwetu imekuwa ni faraja kubwa na wananchi wamepata matumaini makubwa katika utatuzi wa kero, hasa katika swala la urasimishaji. Ni swala ambalo limekuwa ni la muda mrefu na wananchi wamefanyiwa urasimishaji miaka mitatu, minne mpaka mitano iliyopita, lakini kidogo kulikuwa kuna kasi ndogo ya namna ya kushughulikia mpaka kumaliza prosesi za kupata hati zao. Lakini kwa namna ambavyo sasa huu usikilizaji wa kero na kamishna anashuka na ofisi yake mpaka katika ngazi za wilaya na mitaa huku, imeleta faraja. Zoezi limekuwa ni zuri, wananchi wanapigiwa simu, wanafurahi, wameenda kupata hati zao na wengine wanatatuliwa kero.
Wanatatuliwa kero na kuambiwa nini hasa ilikuwa ni tatizo na kipi ambacho serikali inakishughulikia. Kwa kweli tunashukuru sisi kama wawakilishi wa wananchi, tunapoona tunapunguza kero na kuleta ufanisi wa kazi za serikali pamoja na wananchi, ili mradi kuwakwamua, tunapata faraja kubwa. Kwa hiyo nitoe pongezi kwa mamlaka hizo, lakini pia nitoe rai kwa wananchi wenzangu. Swala la urasimishaji lina pande mbili. Kuna wananchi ambao pia nao hawajakamilisha malipo ambayo kidogo yanaonekana kama kikwazo kwa ajili ya kukamilisha hizi kazi za haya makampuni. Kwa hiyo makampuni yanawajibika kwa nafasi yao, serikali yanawajibika kufacilitate ili mambo yaweze kwenda vizuri, lakini na sisi wananchi ushirikiano kukamilisha taratibu za malipo kama tulivyokubaliana na mikataba ndani ya muda mfupi wa miezi 3 ambao wanaenda kutupa mpango kazi wao kumaliza hili jambo, basi na sisi tumetimiza wajibu wetu na tuweze kunufaika na kupata hati zetu ili zitufae katika matumizi mengine ya kiuchumi.